Tunaingia katika burudani sasa na studioni na mwenzangu Mkamiti Kibayasi. Mkamiti Kibayasi, tunafahamu kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametembelea mojawapo ya zile klabu za nguli wa Afrobeat anaitwa Fela Kuti, na katika kuzungumzia mila za Kiafrika ifikapo mwaka 2020. Lakini klabu hii imekuwa na utata kwamba watu wanakwenda kule nusu uchi, yanayofanya kule kote hayana heshima. Kivipi mbona rais katembelea sehemu kama ile ambayo jamii inaona hamna heshima?
Unajua Bwire, sio kwamba tu hiyo klabu inazungumziwa kwamba watu wanavaa mavazi yale ambayo hayana hadhi ama si mavazi ambayo yanastahili mtu kuvalika, lakini pia inasifika kwa kwamba ukishafika katika jengo hilo, unavotoka nje, basi nguo zako zote zinanukia bangi. Sasa ni kwa nini basi rais huyo wa Ufaransa ameamua kwenda pale? Kwanza sio ajabu kwenda pale kwa sababu sio mara yake ya kwanza kwenda pale. Ikumbukwe kwamba Macron alikuwepo Nigeria mwaka 2002 akiwa anafanya intern katika ubalozi wa Ufaransa. Alikaa pale kwa takriban miezi 6, ambapo ndani ya hiyo miezi 6 kulingana na gazeti la The Guardian wanasema alishawahi kwenda katika klabu hiyo, ni katika kuungana tu na jamii za Nigeria, kujifunza utamaduni wa Nigeria na kwenda kuona jinsi wa Nigeria wanavyofanya shughuli nyingine mbali na masuala ya kazi. Kwa hiyo hiyo sio mara ya kwanza kufika pale. Lakini sasa kwenda pale katika ile klabu ni kutokana na kwamba ni klabu iliyo maarufu, ni klabu ambayo kama unavyosema ni ya mwanzilishi wa muziki wa Afrobeat, Fela Kuti, ambaye yeye alifariki takriban zaidi ya miaka 15 sasa, lakini klabu hiyo imekuwa ikiendeshwa na watoto wake mpaka hivi sasa, na amekuwa akienda huko, na licha tu kwamba si masuala ya muziki, lakini alipoingia katika klabu hiyo alitoa wosia mzuri sana ambao kila mmoja anajiuliza ni kwa nini basi rais huyu ameamua kusema maneno haya. Hebu tumsikilize kile alichozungumza ndani ya klabu hiyo.
Nikimzungumzia baba yako, sio tu kwamba alikuwa mwanamuziki, bali pia alikuwa mwanasiasa. Alitaka kubadilisha jamii. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa vijana wadogo hapa ni kwamba ndiyo, siasa ni muhimu na jishirikishe.
Naam, naarifiwa kwamba muda wetu haunasi, lakini tumeona akizungumzia masuala ya siasa. Mbona siasa? Sekunde tu.
Siasa ni kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa katika bara zima la Afrika kwa kweli, na kama utafahamu kwamba kuwa mwanamuziki sio kwamba tu umeishia hapo. Wanamuziki wengi tumewaona wanakuwa wanamuziki, lakini pia wanaingia katika masuala ya siasa. Kama vile unafahamu huko nchini Kenya kuna Jaguar ambaye alikuwa mwanamuziki na pia sasa ni mwanasiasa.
Naambiwa muda umetuacha. Duniani Leo itarejea kesho panapo majaliwa. Mimi ni Kenneth Bwire na kutakia usiku mwema.